Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwepo na mfumo wa usajili wa alama za vidole kutarahisisha na kuondoa changamoto ya kupotea kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, changamoto ya kupotea kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika huduma na kutoa taarifa zisizokuwa sahihi.
Hatua hiyo inawekwa wazi na mratibu wa ukimwi katika halmashauri hiyo Daniel Mwasongwe wakati wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo kwa halmashauri ya mji wa Njombe yamefanyika katika mtaa wa Mgodechi kata ya Ramadhani, huku ikidaiwa baadhi ya watumiaji wa dawa hizo wamekuwa wakitoroka na kuacha kuzitumia, hatua ambayo haitakiwi.
Kwenye kuwe na mfumo wa vidole wa kutambua katika maeneo mawili. Moja, kwenye swala la kupima virusi vya ukimwi, maana watu kwamba wanajirudia kila sehemu. Sasa huwezi ukamgundua hivi hivi, lakini kama tutatumia alama za vidole na ni rahisi kufahamu kwamba huyu mtu alishawahi kupima. Lakini mbili, kuna watu kwamba huwa yani wanaanza kutumia dawa, lakini leo anakwenda kituo X, kesho kituo B, kesho Y. Lakini kama ukisha msajili ni rahisi kituo chote atakapokwenda ataambia wewe tayari ulishaweza kusajiliwa sehemu fulani. Kwa hiyo wanake haitatuongezea idadi ya watu wanaotumia dawa.
Mgeni wa heshima katika maadhimisho hayo Erasto Mpete ambaye ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe na mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti ukimwi anasema ugonjwa huo kwa sasa si wa kutisha tena kama zamani, bali wananchi wanapaswa kuchukua hatua stahiki za kujitokeza kupima na kuanza kutumia dawa pindi wanapokutwa na virusi.
Hivi dawa zipo, hatuna sababu ya kurudi nyuma, hakuna sababu ya kuwa oga, hakuna sababu ya kuathiri afya zetu kwa sababu dawa zipo. Niombe kusisitiza ndugu zangu, kabla hatujaingia hii awamu ya tatu, ukimwi wakati unaanza ilikuwa kama ni gonjwa la kifedhea, lakini sasa hivi huu ni ugonjwa wa kawaida kama magonjwa mengine. Na nimesema mimi nimerekebisha kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu, ugonjwa huu umepita mahali pabaya sana. Kumbe nimesema mimi ugonjwa huu umepita mahali pazuri. Jamani, sio pazuri pale, si pazuri sana jamani, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo sasa ni ugonjwa ambao umekuja, tunapata maambukizi wakati mwingine bila kutarajia, wakati mwingine kwa kukusudia, kwa sababu ya uzembe wa kutokufuata na kutii kanuni na taratibu tunazoelekezwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusisitize sana katika eneo hilo. Lakini tuje asilimia 95 ya tatu ni ya watu wanaotumia dawa za kupunguza makali ya VVU wawe na kiwango cha chini cha VVU mwilini, lakini na lengo letu ndio ilikuwa hiyo asilimia 95, lakini kwa sasa tumeshafikia kuvuka lengo, tuko asilimia 97. Naomba tujipongeze sana.
Stuart Magaga ni mwakilishi wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika halmashauri ya mji wa Njombe ambaye anaishi na virusi kwa mwaka wa 10 sasa na anatumia dawa. Yeye anatumia fursa hiyo kuwatoa hofu wananchi juu ya kuogopa kupima afya zao, kwani kutawasaidia kujua hali zao na namna ya kuchukua hatua za kujikinga.
La hasha, tuachane na imani potofu za namna hiyo. Mimi hapa nilipo nimeoa na ni baba watoto wawili, ninaishi na virusi vya ukimwi pamoja na mke wangu mimi, lakini wanangu mimi namshukuru Mungu wamekingwa, hawana virusi vya ukimwi. Kwa tujue kabisa kwamba ukiwa na virusi vya ukimwi sio kwamba huwezi kupata familia, hapana. Unapata familia na unaikinga. Sio mtu aseme huyu ana ukimwi amezaa mtoto na ukimwi, hapana, la, si kweli, si kweli. Unakuwa na ukimwi, unaendelea kupata familia na unaendelea na shughuli zako. Hivyo nataka ndugu zangu niwahakikishie, mimi siishi kwa matumaini, naishi kwa malengo. Hapa nilipo naishi kwa malengo, shughuli zangu zinaendelea vizuri kabisa na niko afya yangu iko vizuri kabisa. Dadangu, unaweza kunitambua kama mimi na virusi vya ukimwi hapa nilipo? Kwa tujue kabisa kuishi na virusi vya ukimwi sio kwamba ndio mwisho wa kuishi, hapana.
Kundi la vijana ndilo linalotajwa kuwa kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambao wamekuwa wakikwepa kujitokeza kupima, ikiwa baadhi ya vijana hao wakiwemo Vivian Jackson na Grace Ngande wanasema hofu hiyo ndio imekuwa ikiwafanya kuogopa kujitokeza kupima.
Mimi nafikiri zaidi huwa ni ujasiri.
Ujasiri kivipi?
Yaani ule ujasiri yani ya mtu kwamba ni natoka hapa naenda yani kupima VVU.
So kila mtu anakuwa na ule ujasiri na nini uoga yani.
Ili kuondoa woga inatakiwa kifanyike nini?
Nafikiri pia ni yani kijana kama kijana kujijengea mazoea.
Kwa hapa saizi ni tuseme ni mkoa, kuna wageni mbalimbali, maambukizi nafikiri yanaweza yakaenda kwa kasi sana, lakini nawahamasisha sana vijana wapime kwa wingi sana, tunaweza tukapunguza hii hali ya muongezeko uliopo.
Ugonjwa wa ukimwi uliingia nchini Tanzania miaka ya 80 toka nchini Uganda kupitia mkoa wa Kagera na kuteketeza mamia ya Watanzania katika familia nyingi, ikiwa mkoa wa Njombe ungali kinara kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa asilimia 11.4. Hapa ni Mgodechi Ramadhani mkoani Njombe, na mimi ni Gebo Gabriel Elias Kilamlya.